Nimefarijika siku ya leo kufika TaSUBa hapa Bagamoyo na kukuta kazi nzuri wanaoifanya kwa vijana wetu. Wamekuwa wakitoa kozi kwa ajili ya muziki, kwa ajili ya sanaa za maonyesho, uchoraji na sanaa mbalimbali wamekuwa wakifanya. Nimewashauri waongeze kasi, wafike mikoani, kwa sababu hii wanaoifanya kuwafundisha vijana wetu hapa Bagamoyo inaweza ikawa haifahamiki kwenye mikoa mingi kwenye taifa letu. Kwa hiyo ushauri wangu kwa taasisi yetu ya TaSUBa, wafike sasa kwenye mikoa kupitia maafisa utamaduni, wawaunganishie vikundi vyetu vya sanaa kama ngoma, muziki, hata watu wanaunganisha vifaa vya muziki. Vijana wanahitaji mafunzo haya kwa kweli. Tatizo na changamoto ni kwamba wanaweza wakafika hapa wasipate accommodation kwa upande wa mabweni, kwa sababu pia wahitaji ni wengi. Unaona wanavyuo zaidi ya 700 wanawadahili wanakuja hapa, lakini wakifika mfano kwenye level ya mkoa wakakaa kwa wiki nzima, wa mziki akakutana na vijana wanaopenda mziki, wa ngoma akakutana na wenye ngoma za asili, wakawafundisha tu kidogo, ngoma zetu zitakuwa nzuri na vijana wetu wataimba mziki mzuri sana. Lakini pia nimewashauri wawasiliane kwa karibu na taasisi za dini ambazo zinakusanya watu wengi, na katika makusanyo yao wanahitaji vijana ambao wamepikwa vizuri kwa masuala ya kuunganisha vifaa vya mziki, lakini hata hizi nota ambazo wanazifundisha hapa makanisani, misikitini, wakafika kwenye mikoa hiyo watakusanya fedha nyingi na wataweza kujiendesha katika chuo hiki, wakafanya ukarabati na wasiwe hata na uhitaji wa fedha kutoka kwenye serikali kuu. Kwa kweli kazi yao ni nzuri sana sana sana, na wanatoa ajira kwa vijana wetu. Wanapokuwa wanawafundisha hao vijana, vijana wanajiajiri. Tumeona yule mchoraji wa Mbeya aliyemchora Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ametoka kwenye chuo hiki. Nimefarijika kuona kwamba kazi ya mikono yao inabarikiwa na vijana wanapata ajira. Hivyo basi waendelee na kazi hii, ni kazi njema, wataisaidia serikali kutoa ajira, lakini pia watakuwa wamefikia mahitaji ya Watanzania kwa ujumla wao. Kama kuna jambo vijana wetu wa Kitanzania wanapaswa kujifunza, na kama mfano leo mimi labda hobi yangu ni muziki, mimi napenda muziki, lakini kwa wale ambao wanaperform muziki, nadhani wasikilize nyimbo za zamani, kuna vitu watajifunza. Nyimbo za zamani zina ujumbe. Siku hizi tumebaki kuimba mahusiano, mapenzi, mahusiano, nimeachika, nimerudiana. Lakini nyimbo za zamani, kwanza melody wise walivyopangilia vifaa vile, lakini sauti inatoka, lakini ujumbe pia mzuri. Kwa hiyo wajifunze, watajifunza mengi zaidi.
Kwanza tunashukuru kwa kutembelewa na Mheshimiwa Naibu Waziri wetu na pia kwa maelekezo ambayo tumepata. Ni maelekezo mazuri, na hasa hili swala la kwenda la kutoka sisi Bagamoyo hapa na kupeleka shughuli zetu kwa vijana huko waliko, tutalifanyia kazi, na pia swala la kutoa mafunzo kwa mitandao. Haya mawili ni muhimu sana, na ndio maana hata Mheshimiwa Waziri ameyasisitiza sana, kwa sababu yanatija kwa vijana wetu walioko mikoani huko, lakini pia yanatija kwa taasisi yetu, kwa sababu tutawafikia vijana wengi huko waliko kwa gharama nafuu, lakini pia hata sisi itatusaidia kama taasisi. Mheshimiwa ameelezea kwamba tunahitaji kupata mapato, ni kweli. Kwa kufanya hivyo tutawafikia vijana wengi na tutaongeza kipato, lakini pia tutakuwa tumewasaidia kuweza kupata njia mbalimbali za kuimarisha sanaa zao. Wakishatengeneza sanaa nzuri, maana yake sasa ndio tunazidi kukuza ajira yao, kwa sababu wataweza kuuza zaidi na kupata wateja waliokuwa wengi zaidi, kwa sababu bidhaa zitakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa ujio wa Mheshimiwa Naibu Waziri na kuweza kutuhamasisha na kutuelekeza kuweza kufanya haya niliyoelezea.